Msanii wako alikaza we kajaa kwenye 18 za mapiano Alikiba.
Kabisa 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 kabisa. Mimi ngoja kwambie, mimi naweza nikamshauri mtu afanye mziki wote, lakini no copy and paste. Yaani mfano kama leo mtu akwambia mimi nataka nikaimbe labda style za wa Nigeria, imba, yani njoo na ladha yako. Wa South Africa tengeneza ladha yako. Alikiba alichokifanya alikuja na ladha yake ambaye akatupa maneno ambayo tunaishi nayo sisi kila siku mtaani. Mke wa mtu sumu. Kuna kesho tutakutana, ni maneno ambayo mimi na wewe tunaambiana kila siku. Mwaka news tutakutana tu.
Usije ukataja mambo yako ya Simba hapa.
Siwezi kusema. Captain, najua wewe, nakujua vizuri. Kwa hiyo ukija na kitu ambacho kina mhemko wa maneno yetu, sio dhambi. Sasa kinachouzi ni mtu anaacha kabisa kushughulisha ubongo wake. Yaani anatoka anakwenda kuchukua cha mtu ambaye yuko chini, kafanya katumia akili yake anakiweka kwake. Ile ni dhambi, na ile dhambi itakutafuna mpaka unaingia kaburini. Watu wengi wanachukulia dhambi labda ni kuua, kuzini, kuiba. Dhambi zimegawanyika katika sehemu nyingi. Dhulma ni dhambi kubwa mno. Kuna watu wanaona mambo yao hayafanikiwi, hawakui kibiashara, financial status hazikui. Wanahisi mimi naibiwa kila siku. Unaibiwa pengine mianya unaipata kwa sababu una dhulma. Kwa hiyo Shetta alichokifanya, soga hapa jirani. Shetta alichokifanya, ametuambia unaweza ukasimama kwenye Bongo Flava na ukafanya vizuri. Tazama video yake. Nimeshafanikiwa kuona video yake. Video imetumia magari makali, expensive, location kali, nyimbo ina maudhui ya kwetu. Mshapata, na imeshutiwa South Africa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo unaweza ukafanya vitu vyako vikawa vizuri. Kwa nini tusiige mfano wake? Huyu naye ana changamoto yake moja ambayo lazima tukwambie, tusipokuambia sisi tutakuwa tunatukujengi. Mshapata? Una kawaida moja unajisikia, yani ukishatoa, unaweza katoa, umeona katoa nyimbo hii, akakaa miaka mitatu, miaka minne, unatuumiza, usifanye hivyo.
Huyo ndio Shetta.
Yani tupe back to back, back to back.
Fyatua mizigo.
Fyatua nyimbo, kichwa kina vitu vingi, nyimbo nazo. Unavyotutolea nyimbo moja afu nakaa miezi sita unatuumiza, tunashindwa, mashabiki zako tunashindwa kuongea. Wewe achia tu nyimbo, tushughulike nazo sisi. Lakini mambo ya kukaa, tunajua una hela sasa hivi, una mataasisi, una manini, una mambo makubwa unafanya, lakini usiupe kisogo mziki wa Bongo Flava. Watu kama wewe unakutegemea mziki. Tunaongea na mtu ambaye huyu anadili na jamii, anachukizwa na watu wanaofanya mambo mabaya, wanawapiga.
Jamani,
No, nakwambia huyu hawezi kumjibu mtu mmoja mmoja ambaye asijua vitu kama hivi.
hii agenda ni agenda listen, hii ni agenda ya iko very serious, tusichukulie masiara, si ndio?
Shetta unaniangusha.
Ni agenda ambayo tunataka kuleta Bongo Flava kwenye ramani kweli, umeelewa? Na hii ni wasanii wote ambao wameimba amapiano. Ni ukweli kwamba Bongo Flava ilikuwa inapotea, tumemsikia Captain, tunasikiza watu wengi, umeelewa? Cha msingi kwamba watu tuimbe tunavyoweza kuimba, lakini Bongo
Washeta tukatoka weusi wengine weupe sisi. Washa taa, mbona mna roho mbaya?
Flava irudi kwenye ramani.
Okay, sawa Shetta, amapiano inakukera masikioni kwako?
No, ni mziki ambao mimi siwezi kuufanya, lakini yani like siwezi kuufanya kwa kuimba, lakini naweza nikausikiliza. Sio kitu ambacho nachukia.
Sikiza muziki wa aina yote.
Umeelewa? Nasikiza mziki, mimi nasikiza hadi taarabu, umeelewa? Naweza kuimba taarabu, eh?
Imba, imba taarabu hapa.
Ulitaka nifedheheke kusudi lako ucheke.
Kidole weka hivi sasa, sheria.
Awe.
Sawa, Shetta, wewe unaipinga mapiano ni ya South Africa na kwenye moja ya post yako ulisema ulikuwa South Africa hujasikia mziki wa mapiano wa kibongo ukichezwa kule. Ila wewe umerekodi ama umeshoot video South Africa. Kwa maana kwamba target ni video yako hiyo kwenye viwango vya kuchezwa huko huko. Vipi ukuona location Bongo ama imekuwaje?
Maudhui ya huu wimbo nilichokuwa nakitaka ni posh video. Posh video manake a lot of girls ambao hapa tunao, which is okay, lakini mansion, magari na mazingira mazuri ambayo hapa ukitaka kuyapata leo, say leo hii ukachukue ukamwambie let's say Mo Dewji au Galib, naomba ni shoot kwenye nyumba yako, akupishe kwa kumlipa labda dola 1000 au 1500, nani atakubali?
Fedhea, kwanza ni fedhea.
Lakini kule unajua ukiongea na agency, mtu mwenye nyumba anatoka bonge la jumba kama hii tuloshoot umenipata, mtu anatoka anakupisha na unamlipa dola 1000 1500 ili uweze kushoot, umeelewa? Wasichana wazuri ambao hapa tuna ma agents yana wasichana wazuri, lakini ukitaka warembo wa design kama ile hapa unaweza ukaletewa mmoja mpaka milioni 1, 800,000 hivyo na vitu kama hivyo. Kule ukienda unakuta agency imejipanga dola 200 200, umeelewa? Ukitia pale watu wanakuja. Kwa hiyo ni ile access very easy kufanya vitu. Kwa hiyo kwa video ile kama tunaweza kutumia dola 10,000 kufanya kule, Maana yake hapo utaitumia
50,000, 20,000.
sasa nani anaweza? Kwa hiyo ni sio kwa sababu hatuwezi, kuna access ya vitu kupatikana South Africa, it's very easy. Yeah.
Sawa, unapinga mapiano kwa sababu ya wanaoimba, ila wanaosikiliza ama kucheza ambao ni audience yako wenyewe wanauhitaji sana, na ma DJ ndo wanapojivunia hapo kwamba tukicheza mapiano.
No, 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 no. No, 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 no. Wewe ulikuwepo wakati Gardner anaongea?
Yeah, nimemsikia of course. Yeah.
Umemsikiza kwamba mimi simpangii wala sipingi mtu yoyote aimbe. But isifike wakati tunapoteza mziki wa Bongo Flava kutokana na culture zingine. Maanake tuna promote vitu vingine. Ndio maana nikasema na hii hapa tumeanza kwa ma DJ, tunaanza kwa his media in general, tuna wasanii pia, ifike time basi at least kuwepo kuna ile maudhui ya Bongo Flava. Ndio ilikuwa ajenda yangu, na
Maana
Na itakuwa ni kampeni na maana endelevu baada hata wimbo kutoka wote endelee nayo.
isichukuliwe hii ni kampeni endelevu. Mimi hata nisipoimba tena ni kampeni endelevu. Kama itaendelea kuendelea, mimi nitasimama na msimamo wangu kwamba jamani, hebu let's
na uko tayari kutia hela, mimi nichore kampeni kabisa mikoa kama 10.
asubuhi natia hela asubuhi.
Sawa.
Lakini Shetta, kuna baadhi ya wasanii baada ya kutangaza hiyo kwamba umekuja na hiyo kampeni kwamba muziki wa mapiano umefika mwisho, kuna baadhi ya wasanii wamekuja kuattack sana wakidai kwamba
Sawa. Sasa na watu waliokuwa wataki nao wasanii wale usiwajibu.
nisikilize, kwamba Shetta wewe endelea na mambo ya siasa na muziki umekupa mkono, udili na mambo ya wanawake, labda pengine baada ya hizi kauli za hawa baadhi ya wasanii wamezungumza, take yako ni nini?
Wasanii gani? Sasa utakuja Lukamba naye msanii. Utajishusha hilo swali ukijibu wewe. Sio msanii yule. Sasa wewe mtu mpiga picha ni msanii.
Lakini Baba Levo sio msanii,
Achana na wajibu wasanii. Huyu vitu vingine sio kwa sababu ni msanii, msanii mlopokaji. Kuna vitu sio vya kujibu. Wewe hadhi yako ni corporate bwana. Sio hivyo vitu vingine sio vya kujibu, msiwaibie.
Labda mimi nizungumze kitu kimoja.
Zungumzia kuhusu swala lako, usiwajibu au unapata clip.
Ni kitu kimoja ambacho mimi na nani.
Sawa.
Ajenda ni hii, sijamwataki mtu.
Moja. Kabisa. Kwa hiyo hawezi kujibu.
Mimi nimeataki game ilivyo na inavyoendelea. Kwa hiyo chochote ambacho mnaniuliza ndugu waandishi wa habari ni kwamba msinieke kwenye jambo la mtu mmoja mmoja.
Perfect. Sio kwenye jambo la mtu, hadhi
lakini wewe umekutaja
Umeelewa?
yake.
I don't mind kunitaja kwa sababu unavyozungumzia let's say chuki, mimi sina chuki Captain Mwijaku, mimi sina chuki na mtu kwa sababu alhamdulillah mimi sio tajiri lakini nimejipata kama wimbo unavyo nani.
Wewe roho yako safi kabisa, safi. Una riski.
Yaani sina sababu ya kuanza kumchukia mtu yoyote this time around. I'm good, I'm very comfortable with my life. Eh? Yaani sina chuki na mtu yoyote. Kwa hiyo nilichosema nimesema kwa niaba ya industry, yani kwamba jamani ilipofika hebu tuimbeni Bongo Flava.
ila wao wana chuki na wewe, si ndio?
Umeelewa?
Asa watakutoka kupitia wewe.
I don't mind. Sasa hapo wewe watafute wajibu.
Watafute waulize, wataka kutoka kupitia yeye. Na wewe usiwatoe watu.
Kwenye kesi sawa, Mwijaku, mwache hapo hapo kwenye kesi ya kutokuwa na chuki. Kwanza tumefurahi kusikia hivyo na ili nzuri kwa mashabiki zako. Diamond kupitia kwa Baba Levo ametueleza kwamba sasa hivi yani anapatana na watu, na hata ukimwangalia tayari tunaona kuna watu wamerudi kwenye ile cycle, watu wa zamani. Wewe ni mmoja wa watu wa zamani ambao walikuwa ni marafiki sana wa Diamond, kwa wale wanaofuatilia. Ommy Dimpoz tumemwona karudi. Na wengine tunasikia watarudi kwa mujibu wa Baba Levo. Wewe vipi? Hatuja kuona karibu na Diamond
To clear the air, juzi nilikuwa kwenye party, Diamond alinialika, si ndio?
Okay.
Na picha zilienda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina tatizo na Diamond. Sina tatizo na Diamond, sina tatizo na mtu yote kwenye muziki huu.
Jipate.
Umeelewa? Yaani sina tatizo. Na ndio maana unakuta nilienda kwenye party ya Alikiba, nimeenda kwenye party ya Diamond, naenda kwenye party ya mtu hata leo video ukifanya nani nakuja kwenye party yako.
Pati yake umehudhuria, umeondoka. Acha na
Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu.
ana pati gani?
Na hii isichukuliwe, don't take it personal. Yaani isije ikatengenezewa mazingira kama ni kitu cha na mtarget mtu.
Una pati gani?
Na target Bongo Flava.
Bongo Flava. Na hili namba ngoja niweke sawa, acheni na Shetta, ngoja niweke sawa. Wewe tulie, ni shughuli ya kwetu. Tumewalika.
Issue za kibiashara. Of course hakuna mtu ambaye alikuwa ajui tuko karibu sana, lakini issue za biashara ziko zilivyo penetrate automatic ikawa imetu na sio mbaya.
Tuka separate.
Sio mbaya. Of course, yani kwangu mimi naona imenifanya nikue zaidi kwa sababu mtu ulikuwa unaweza kujitafuta, umeelewa, ukaanzisha project mbili tatu na mtu unakuwa uko vizuri, umeelewa?
Umekuwa zaidi.
Lakini so far so good, we are doing, I mean we are very good. Yani hakuna tatizo. Sio yani hakuna tatizo lolote.
Sawa Shetta, kutokana na kile ambacho umekisema kwamba unataka mziki wa mapiano ufe Bongo ili Bongo Flava irudi.
Umeelewa?
Mbinu
Sijasema mziki ufe.
uondoke kwa jumla, si ndio?
Hatutaki.
Hatutaki uondoke kwa sababu umeshafika.
Sawa, mbinu gani unafikiri mbinu gani zitumike ili kuhakikisha kwamba Bongo Flava inarudi kwenye piki yake na mapiano uondoke?
Watu waimbe Bongo Flava, kama hiyo umenipata hujaisikia hiyo.
Kama hivi alivyoimba. Nenda ka download YouTube.
Ka download YouTube.
Yeah.
Shetta nenda kapumzika. Mpe kuku huyu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.